Leader, Maalim, Majority Leader, Bunge la Wananchi. Mimi nasema kama majority leader nasema tuta, kwa sababu sioni mtu anabadilisha William Samoei Ruto. Hizi zingine zote ni matawi. Ile siasa saa hii inaenda kukuja, siasa yoyote baba alikuwa hakuna ndani, hakuna siasa hapo. Hata wale wanasema baba ametuachia Sifuna, mimi sijasikia baba akisema nimewaachia Sifuna, lakini ametuacha kwa broad base ili amani ya Kenya idumu na Kenya waende pamoja. Kwa nini nasema William Samoei Ruto ni tuta? Kwa sababu yeye anawasa washikanishe wa Kenya. Sisi hatutaki siasa ya tumbo, sisi hatutaki siasa ya ubinafsi, sisi hatutaki siasa ya ukabila, sisi hatutaki siasa ya kupiganisha watu wakiwa wanaishi kama ndugu na madada. Kwa hivyo sisi tutaenda mbele, mbele iko sawa na kando iko sawa na nyuma iko sawa. Sisi tutaenda tukiwa pamoja, kwa sababu Wakenya wako pamoja, Wakenya wajagawanyika. Sisi tunakataa wale wanalala kwa tent wakisema watatubadilishia Kenya hii. Wewe mwenyewe badilisha maisha yako kwanza, toa hiyo singisi, punguza singisi kwa tent. Wewe Matiang'i, wewe Wamunyoro, musilale kwa tent. Mukiamuka mnaleta matusi ati muhindi huyu, muhindi anawaongoza aje? Kwani wewe ndio unagawanya watu na ukabila ama na rangi? Sisi hatutaki mambo ya kugawanyisha watu na rangi na ukabila. Kenya ni moja, kabila moja, dini moja. Sisi yote president yetu ni Ruto na bado Ruto atarudi, upende msipende. Mimi naongea mambo ya jamaa ingine alikuwa waziri akawacha waziri akaenda akatangatanga. Juzi akafanya mtu ingine pia akose kazi. MCA akatolewa kwa kiti akasemekana wewe simama MP. Hiyo MCA saa hii amekosa MP. Hiyo MCA tena amekosa kazi, saa hii anarandaranda hata yeye. Muturi, wewe hujui campaign. Wakati watu wanaenda kupiga kura, wewe unaenda kupiga watu wanaenda kupiga kura. Na wewe Wakenya walikuwa wanakuheshimu, lakini saa hizi wewe toka kwa hiyo gari, enda kulima kwako na ukae, kwa sababu MCA ya kwako mahali unapiga kura juzi si ulishindwa ukiwa hapo tu. Sasa wewe utaambia nini Wakenya kama kijiji yako hujaambia? Ya mwisho, MP ya kwetu Embakasi Central, Meja Gathiru Mwangi, saa hii analia, anasema anaandamwa. Kwa nini sisi hatuandamwi? Kwa nini mtu kama Ndindi Nyoro haandamwi? Kama wewe umeiba pesa ya masikini, wewe rudisha, wacha kulialia machozi ya chura. Rudisha pesa ya maskini, watoto waende shule. Sasa wewe unajenga shule, wanatupatia desk, tulipe desk. Mambo ya desk sisi tumekataa. Pesa yetu ya Embakasi Central kama ya CDF usitupangie, sio yako. Kama juzi nimeona kwa TV watu ya matopeni wanalia, unakuja na gusu unatengeneza barabara, saa hiyo barabara imeleta corona ama korela kwa watoto ya watu. Hata huyu mtu ya media leo alikuwa anazunguka, amesikia kilio ya watu. Wewe ni kiongozi gani huwezi sikiza kilio ya watu? Sasa wewe unajigamba ati kwa sababu uko na kabila yako umeshika masikio ati utarudi. Hapa sio ushago, hapa ni Nairobi. Tutapambana, tutapambana kiamani, tutapambana kimawazo. Mimi wacha niweke Wakenya akili mzuri. Kwani wanasiasa ndio akuambie mali unachagua kura? Kura si ni yako? Kwa nini kila siku wao wanakaa juu ya gari wakuambie wakipita, alafu unapata na wameenda? Shida ile imebaki ni wewe jirani yako na mimi jirani yako, ndio tunasaidiana. Yeye amekaa juu ya gari ametupiganisha juu ya gari tu, hata akai ajui Kayole iko namna gani, ajui Embakasi Central iko namna gani, lakini amekuja akapuliza ukabila, upusi, mgawanyiko. Unaona sasa, hiyo upusi tunakataa. MCA ya Komarock, mimi najua nasimama kama majority leader ya Embakasi Central. MCA ya Komarock, wewe usituambie maneno. Kwanza hiyo bodi yako tengeneza, Mama Lucy ipate dawa, kwa sababu wewe ndio chama ya hiyo bodi. Mama Lucy ipate dawa, wa mama yetu wasilale kwa floor, wasilale kwa simiti. Sasa siku inahesabika, kama hujatengeneza makaine, sasa.
Ni wakati ya kufunga virago na kuenda. Ukitaka kusimama, simama ushago. Inaonekana nyinyi ma MCA, sababu hata Sakaja kulala ni nyinyi mumeshindwa. Sifuna, Nairobi ni wewe ndio seneta ya Nairobi. Wewe kama seneta ya Nairobi umewahi peleka mtoto ya maskini shule? Umewahi lipia maskini hospitali? Kwa hivyo sisi tunataka kiongozi wanajielewa, si kiongozi wanapiga mdomo tu. Tumechoka na mdomo ya watu. Sisi wanyonge tunajuana. Saa hizi tumeamuka, wakati ni yetu sasa. Si ati opposition watu 10 wameshikana, tumbo yao hawana kitu, ndio watu waambie wajaze tumbo yao. Hapana, tumechoka, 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 tumechoka. Kwa hivyo tushikane, tuende pamoja. Kenya ni moja, sisi yote ni mandugu na madada. Siasa yoyote ya fitina, ya ukabila, ya upuzi, hata baba anatuzuia zamani akiwa hai. Na mimi narudia tena, baba ametuacha kwa broad base. Baba ametuacha kwa broad base. Na sisi kwa Kiislamu inasema hivi, wakati wewe unapata shida ndio utajua adui yako na rafiki yako. Leo tumejua rafiki ya baba na wale wanakula koti ya baba. Hata kina Sifuna ndio wameleta stress kwa baba mpaka baba ametuacha. Yeye na Uhuru Kenyatta hiyo amempea pesa, saa hii anapiganisha watoto yetu. Sifuna, nikuulize, mkutano yako mbona watu wanaenda na miti ya jembe? Mbona mtu anapigwa mpaka unaona na macho wewe na Babu Owino? Na nimekuja kufikiria Babu Owino ilikuwa ni leader. Kumbe Babu Owino ni boroka na ni mtu ya kuchochea. Hata hatujasahau, si ulipiga ile DJ risasi Babu Owino wewe. DJ mpaka saa hii ma DJ hiyo hiyo ya mkutano yenu anakukopa. Ukipita tu hivi DJ anawacha hiyo kitu anatoroka. Usimpige risasi. Kwa hivyo Babu Owino, tulia, tukupange kama wananchi, si ati wewe utupange. Na nyinyi watu ya opposition, si nyinyi mtatuambia ati saa ile mko na njaa mnakuja kwetu, saa ile mko kwa serikali hamutatuona. Si Wamunyoro alikuwa deputy president, amesaidia nani? Kuna class alijenga akiwa deputy president, kuna hospitali alilipa akiwa deputy president. Sisi tunataka mfano watu kama baba. Saa hii tunataka sisi wa Kenya tukumbuke baba, turudishe William Samoei Ruto kwa sababu ya heshima ya baba, kwa sababu baba alituacha huko. Watu ya Embakasi Central tukae na amani, tukae na upendo, kwa sababu sisi ndio tuko Embakasi Central, si viongozi wawili ama watatu. Kwa hivyo kama majority leader nimesema, hata ikiwezekana Sakaja aondolewe kwa hiyo kiti na ma MCA. Ma MCA nyinyi, kwani tumbo yenu itajaa lini? Simutoe hii mtu amelala kwa class. Sakaja hakuna mtu asikudanganye ati Sakaja ni two term. Hata juzi mimi nilikosea kusema two term. Sakaja ni one term.